Haleluya. Karibu sana. Leo nataka ni tutafakari maandiko ambayo yatatusaidia sana kujifunza moja ya dawa ambayo kuna vitu ambavyo paswa uvifanye ili ugonjwa wako sugu uweze kuisha, au ni dawa ipi ambayo unaweza ukaitumia kwenye tatizo sugu. Na nitakupa baadhi ya shuhuda pia ambazo Roho Mtakatifu amenipitisha kwenye maisha haya ya kihuduma. Amen. Na hii itakusaidia. Unachopaswa kufanya ni kuamini tu. Sasa ukianzia ile Marko 6 mstari wa 3 na kuendelea inasema, huyu si yule seremala. Sasa hapa ni baada ya Yesu kuwa ameingia Nazareti, na jamaa wa Nazareti baada ya kumuona wanaanza kusema haya maneno, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose au Yusufu na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe. Maana yake alisikia rohoni, na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko. Hakufanya muujiza wowote, yani hakukuwa na muujiza, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Maana yake hawa ni uponyaji wa kawaida, unaumwa kichwa, tumbo linauma. Tumeelewana eh? Mstari wa 6, akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Kwa nini aliona afundishe? Kwa sababu aliona watu hawana imani, kwa sababu imani inakuja kwa mafundisho. Yeye si alikuwa neno wa Mungu? Maana yake Yesu mwenyewe kumsikiliza tu ilikuwa inatosha kabisa kuwa na imani, kuongeza imani yako. Sasa nataka nikufundishe kitu hapa. Utagundua kwamba Yesu hakufanya muujiza wowote, lakini hata baada ya hapo alizunguka kwenye vijiji, kwenye vile vijiji. Maana yake hivi ni vijiji ambavyo vilikuwa vinamjua. Sawa. Kwa hiyo akaona awafundisha kwa sababu alijua hawanahitaji imani. Lakini hawa watu kwa nini hawakupokea muujiza? Kwa sababu walikuwa hawaamini. Nataka nikwambie kizuizi kikubwa cha mtu kupokea uponyaji, sawa, ni kutokuamini. Aidha umwamini mtumishi wa Mungu, kwa sababu kuna siku mimi niwahi kuambia, nilikuwa namuombea mtu, afu yule mtu wakati namuombea na yeye anaongea maneno, alafu ndani yangu Roho Mtakatifu kama akaniambia kwamba ana wasiwasi, yani ni kama unamwombea afu haamini kama ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo yeye anaposema, kwa hiyo ndani mwake anasema kwamba hiyo nguvu kama sio ya Mungu isiniguse. Sasa hapo tayari hauamini. Biblia inatukumbusha kwa habari ya kuamini watumishi ili kufanikiwa. Unataka kufanikiwa kwenye ugonjwa ulionao ili upone, kwenye uchumi ulionao unataka kufanikiwa kwa nguvu za Mungu kupitia mtumishi. Biblia inasema waaminini watumishi mtafanikiwa. Inaanza kwanza, mwaminini Mungu mtadhibitika, waaminini watumishi wake, manabii, okay, mtafanikiwa. Maana yake hautapata matokeo kama huyo mtumishi umwamini. Yesu hawakumwamini, ndio maana hakufanya muujiza wowote. Kilichofanya asifanye muujiza ni kwa sababu hawakuamini, hawakuwa na imani. Amina. Na kwa sababu hiyo uponyaji haukutokea. Remember, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Umenielewa? Yes. Na vyote vilifanyika kupitia yeye. Lakini bado kanuni ya ulimwengu wa roho anaifuata. Kuna watu wanafikiriaga upako tu, upako tu ni labda upako. Mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa nafikiria upako, upako. Ila I'm telling you, tangu nimeanza hivi vitu Roho Mtakatifu ameanza kunifundisha, hata huduma yangu pia inabadilika. Umenielewa? Yes. Kwa sababu utajikuta wewe ni mhudumu afu unafanya huduma kinyume na nini? Na kanuni za ulimwengu wa roho. Kwa sababu ya huruma unamhurumia mtu. Mimi mwenyewe ilikuwa hivyo, siwezi kumwacha. Lakini by now nikiona una imani, kwa nini nikuombee wakati najua hauwezi kupokea chochote? Kama hauwezi kupokea. Na imani ina viwango. Kwa kuna wakati imani yako ina kiwango fulani ambacho utaponywa kitu fulani, au kuna hatua fulani ya uponyaji utaipokea, lakini it's not full, sio full deliverance. Ndio maana kuna watu Mungu anawaingiza darasani kwanza. Na Yesu alivyogundua hawana imani ilibidi awafundishe. Sisi tukiambiwa kwamba njoo kwenye grupu huku ujifunze kwanza, unaona kama vile mtumishi anataka kunipotezea muda. Unajifunza tu, hamna mtu ambaye atakuomba sadaka.
Umenielewa eh? Yes. We kazi yako ni kusikiliza tu. Kazi yako ni kusikiliza. Haleluya. Hiki ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Ngoja nikupe mfano. Moja ya sehemu ambayo inaonyesha wazi kanuni ya ulimwengu wa roho ya uponyaji, huwezi ukawa na uponyaji pasipo na imani, ni ile Marko 10:52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Enenda zako, imani yako imekuponya. Unajua why imani yako imekuponya? Kwa sababu imani ndo mkono wa kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Iwe ni baraka, iwe ni wokovu, iwe ni uponyaji, uzima wa milele. Umenielewa? Hata uzima wa milele huwezi ukaupokea kama una imani. Wokovu, haya, uzima wa milele soma Yohana 3:16. Ndio maana inakuja inaongezea jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Sawa? Ambaye ni Yesu Kristo, ili kila aaminie, kila aaminie, umenielewa? So asipoamini hawezi kuupata huo uzima wa milele. Unaweza ukajiuliza hiyo imani naipata vipi? Nitakuonyesha muda si mrefu. So hiki ni kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka niwafundishe watu kuhusiana na imani. Na I hope leo usiku saa 4 tutakuwa na mafundisho kuhusu imani. Sawa? Huraba seketelia ande. So huyu mtu maana yake anaponywa kwa sababu alikuwa na imani akapokea uponyaji. And we see this kwa mfano, ukigundua mtu sio mtu wa kusoma sana Biblia moja kwa moja ni ndio maana kuna mtu anaulizaga umesoma Biblia mara ya mwisho lini? Nataka kupima imani yako. Mtu ambaye asomagi Biblia ni mtu asiye na imani. Unaweza ukajiuliza hii Biblia na imani vinahusiana nini? Yaani maombi, kuwa na maombi mengi hayakuongezei imani. Maombi mengi ni kwa ajili ya kujenga roho yako. Hii ni protection, ni ulinzi. Watu wanaoomba sana mara nyingi hawawezi wakavamiwa na maroho ya giza. Umenielewa? Yes, ila ukiwa tu unasoma tu Biblia uombaji, hiyo ni changamoto because you have to make sure you activate it. Kwa sababu ni kweli imani inakuja kwa, lakini zinatakiwa iinuliwe. Unaiinua kwa I mean unahitaji uiactivate, uiexercise, sio kuiactivate. Uiexercise kupitia nini? Maombi, kwa kutamka ile mistari na etc. So naomba nikuonyeshe sasa kwamba kwa nini imani tunahitaji kusoma neno la Mungu, Biblia. Warumi 10:17, chanzo cha imani, okay? Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hapa anaongea na mtu ambaye ana ugonjwa ambao ameshazunguka kila sehemu na hajaona uponyaji. Okay? Ukifata hiki kitu utaelewa. Wale ambao wananifuatilia mimi wamegundua. Moja ya kitu ukinifuata, nikikwambia soma Biblia maana yake nimeshagundua kwamba huna imani. Imani yako iko chini. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. So kama unataka kupokea uponyaji, hakikisha una neno juu ya uponyaji huo. Hakikisha unasoma Biblia. Amina. Hii ni njia rahisi zaidi. Kwa hiyo bila shaka mmeelewa kwamba hata uzima wa milele tunaupokea kwa imani. Lakini Mungu alituumba na imani ya kuzaliwa nayo. Sasa hiyo imani ya kuzaliwa nayo lazima uiexercise, uiongeze. Unaiongeza kupitia neno. Umenielewa eh? Yeah. Yes. Kwa sababu nimekuambia kila uponyaji una kiwango chake cha nini? Cha imani. Unaweza ukagundua kwa sababu hawakuamini Yesu hakufanya miujiza. Aha, kumbe ni wazi kulikuwa na imani ilihitajika ili afanye miujiza. Akaishia kuponya wagonjwa wachache. Na hata hao wagonjwa walikuwa bado ni wachache. Maanake these people kulikuwepo waliokuwa na imani lakini imani zao zilikuwa chini. Kwa hiyo ndo maana kuna wakati utaponywa nusu. Yaani unakuwa na vifungo labda vitano, unafunguliwa kimoja. Ukiendelea kukaa darasani kujifunza, imani yako ikipanda unakuja unashangaa na hiki kitu kumbe nilikuwa nacho, unafunguliwa kingine. So lazima u keep on learning. Na neno la Mungu maana yake nini? Neno la Mungu ni kusoma Biblia pamoja na mahubiri. Kuna kiwete Paulo aliomba akainuka, kiwete wa sehemu inaitwa Lystra, okay? Yule yeye Biblia inasema alikuwa katika kusikiliza mafundisho ya Paulo. Alafu Paulo alivyomwangalia machoni akagundua ana imani.
So huyu aliyapata kupitia mafundisho ya Paulo ambayo ndani yake alikuwa na neno la Mungu. Ndio maana kwa kusikiliza mafundisho kama haya unaanza kujikuta unaanza kumpenda Mungu. Maana yake imani yako inaanza kuamka. Unaanza kuchukia dhambi, unaanza kuona sasa hivi natakuwa ni tubu, unaanza kujiona tofauti, unaanza kuangalia nyuma unasema ai, nilikuwa nafanyaga ujinga kweli mimi. Umenielewa? Maana yake kuna namna imani yako inainuka, inainuka. Haleluya. So unahitaji imani ili uponywe. Hilo tatizo ni shida, shida sio hao watumishi. Kuna dada mmoja alijoin kwenye grupu. Imani kwanza, imani, mtu asiye na imani anatawaliwa na hofu. Alafu pia mtu asiye na imani anatawaliwa na kiburi. Huwezi ukamwamini Mungu alafu usifate kile ambacho anasema. Ndio maana imani sasa ili iwe ifanye kazi, sio tu kulisoma neno, lazima ulifanyie kazi, uliishi. Lazima likae kwenye moyo wako. Umenielewa? Sasa kuna watu wanasomaga neno linabaki kichwani tu, la kuambia watu, la kubishana na watu. No, lazima uliishi. Yaani ukilisoma unaona kabisa natakiwa nifanye hivi. Ah, unajiona wewe kumbe nakosea. Ah, kumbe na hivi. Ah, kumbe natakiwa nifanye hivi. Lazima liwe na matokeo kwako. Ukiwa unalisoma afu kwa ajili ya watu wengine tu. Unasoma tu umbea, unamuona Ashura jamani kwa umbea. Wewe hujawahi kujiona kwenye neno? Mungu atusaidie sana. Hiki ni kitu ambacho inabidi watoto wa Mungu tukielewe. So kuna mama huyo mmoja niwape ushuhuda. Huyu mama yeye alinipigia simu YouTube huko huko. Baada ya kuchukua namba akawa amenitafuta. Akasema, bwana mimi nataka nije uniombee. Kwenye maongezi yangu nikajua ana shida ya imani. Okay, ana tatizo la nini? La imani. Na tatizo la imani linatokana na nini? Alipita hadi makanisa ya manabii wa uongo. Unajua mtu ambaye anaenda hadi makanisa ya uongo hana imani ndani yake, yaani anaendeshwa na watu, njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo. Kwa sababu moja ya matokeo ya kwamba huna imani ni kukosa nanili, kukosa stability. Unayumbishwa yumbishwa huku upo huku upo huku. Ni kukosa imani. Na usije ukaruhusu matatizo yakaondoa imani, kwa sababu hakuna sehemu ya Biblia ambayo majaribu yalifanya Ayubu akose imani kwa Mungu. Aliendelea kumwamini. Maana yake huo ni mtihani uliofeli. Na kama umefeli, maana yake tunakusaidia vipi? Unatakiwa uanze upya darasa. Anza kujifunza upya. Yes. Kitendo cha kwamba matatizo yanakufanya unaenda kwa nabii wa uongo, hiyo sio sababu. Yaani hiyo ni excuse ambayo ulimwengu wa roho hauna excuses. Huwa nawaambia ulimwengu wa roho hauna excuses. Ulimwengu wa roho haunaga excuses kwa sababu ni ulimwengu wa kanuni. Ukipindua kanuni hakuna sababu ya kwa nini nimevunja kanuni. Umevunja, umevunja. Haihitaji sababu. Oh, nilijaribiwa sana majaribu. Teritadi. Ah, ulimwengu wa roho hauna hicho kitu. Huyu dada akazunguka akazunguka kaja kwangu. Ah, nikamuuliza watumishi gani umepita? Kataja manabii wa uongo. Mwishoni kabisa akaanza kwa watatu, akanitajia watumishi wa Mungu wa kweli kabisa ambao mimi mwenyewe mmoja nimewahi kuonyeshwa wazi wazi. Umeona? Na akasema, nilipoenda pale aliniombea, aliweka mkono, sikuhisi chochote. Anasema, yaani mimi haya mapepo yangu yana kiburi sana. Nikasema hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Nikamwambia kitu kimoja, naomba ukae kwenye darasa kwa mwezi mmoja. Unadhani wiki mbili kwanza wiki moja yuko sharp, anashare kwenye group huyo. Yuko active vibaya sana. Sasa ukitaka kujua sasa alikuwa shida sometimes, lakini ni maroho hayo. Yaani ukikutana na mtu sahihi anakutoa. Yaani anakutoa. Ukikutana na mtumishi wa Mungu wa kweli, yata make sure unajua alikuja yamtoa vipi kwenye group? Kuna dada alikosea herufi. Kuna dada alikosea herufi baada ya Mungu ya herufi kubwa akaandika ya mdogo. Alafu kuna dada mwingine akamwambia, jamani watu jamani tumpe heshima Mungu jamani. Tuandike Mungu tuiandike kwa herufi kubwa. Yule dada sasa alivyoona hivyo akapo comment, jamani wengine hatujasoma wengine. Huyu dada ambaye alitoka kwenye group. Aya, baada hakukuwa na kesi yoyote, tukawa ile kesi imeisha pale. Nikaja nika comment mimi, kesi ikaisha, na nikasema na nikafunga group kwa sababu analifunga nikiona kuna vitu havieleweki. Kwa sababu kuna watu wakija pale pale ndo wanatumia kama mzizi wa kuchafua wengine, wanaanza kuandika vitu. Nilivyofunga group, huyu dada ndani yake akasema, huyu mtumishi kanizuia mimi nisichati. Kiburi sasa, kiburi. Kwamba ananizuia mimi nisichati wakati ni wote kwenye group. Akatoka.
Kiburi ni kitu kibaya sana. Najua alitoka kwa sababu, I'm sure alitoka kwa sababu alijua labda mimi nimemzuia asichati. Hata kama nikikuzuia, kwani shida iko wapi? Si ubaki tu. Sasa kiburi kimezuia watu wengi pia uponyaji. Kiburi ni alama pia ya kukosa imani. Umenielewa? Huwezi ukamwamini Mungu usiamini watumishi wake. Ni vitu viwili tofauti. Na huwezi ukasema una imani wakati huwezi kutofautisha mtumishi wa Mungu na mtumishi asiye wa Mungu. Kwa sababu imani inakuja kwa neno na neno limefunua yote hayo. Umenielewa watoto wa Mungu? Kwa hiyo huyo mama akawa ameondoka hivyo na mimi nikasema bye bye. Lakini najua atarudi siku moja. I know. Tena mwezi wa tatu ni mbali, atakuwa amerudi. Yes. So lazima niwaambie kitu kimoja ambacho kitawasaidia. Ambacho kitawasaidia kwamba kama unapitia hali ngumu, unaombewa na huoni uponyaji, maana yake una shida ya imani. Na imani na vitu vingi. Hizo una kiburi, unataka ukienda kwenye kanisa wakubebe kama bosi, unataka ukienda kila kanisa wewe ndio wewe kiongozi. Kuna watu kama hao. Mmoja kawahi kunitafuta mimi. Ananitajia makanisa ya watumishi kabisa wa kweli. Alafu nikaweza shida nini? Sasa the way anavyoongea ni kama kumbe kila kanisa analoenda anataka nafasi. Kwa hiyo ili apate nafasi lazima awe anajipendekeza. Nataka nikwambie watumishi watu tunawaogopa sana watu ambao wana maneno mengi. Nakwambia hata mimi ukiona maneno mengi na kuweka mbali. Kama ambavyo unakuja kwangu na maneno mengi, one day wewe utanigeuka mimi na maneno mengi utaanza kuyasema kwa watu ambayo hayapo. Kwa hiyo nikishaona unaongea sana kiukweli, mimi ndo principle yangu. Na naanza sawa, nitakuwa karibu naye lakini nitaweka mipaka by the way. Sitaruhusu uendelee kuongea ongea. Na utakuwa unaongea muda mwingine sikujibu. Sikujibu kabisa kwa sababu ni hatari. Hao watu wanaingiaga hivyo, wanaanza kuongea kuhusu wengine. Na wewe mtumishi ukiwa hauko makini, ukianza kuwa push, kuwa support, wakajua unawaamini. Wanaanza na kukufundisha na wewe kwanza, leo fundisha hiki, leo fanya hiki, leo hiki, leo hiki. Taratibu. Hawa siku moja ukija ukamuonya tu anaondoka. Sababu ishafika level anakuona wewe ni cha mtoto wewe. Sijui mnanielewa. Hata kazini kwenu wale ambao mna kazi, lazima muwe na hii saikolojia kwenye vichwa vyenu. So watu wengi ambao hawapokei uponyaji ni watu wa namna hiyo. Unaenda sehemu unataka uwe mkubwa, ule ukubwa kubwa ukutaka ubosi, kiburi, kwa sababu vinaambatana na kutokuwa na imani. Biblia hausomi, maana yake ni vitu vinavyozuia. Kibibilia imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa mfano unaweza ukaombewa, mtumishi akakwambia umepona, alafu kafika nyumbani ukasikia maumivu. Usikubali ile hali ya maumivu, kwa sababu imani sio hisia unachohisi kwenye ngozi yako. Umenielewa? Kuna mtu una shida kwenye mguu wako kwa chini, mguu mmoja una shida kwa chini, ni kama unasikia maumivu kwenye kaeneo eneo fulani, naona kama la mduara, unasikia maumivu. Kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya Mungu ishuke na ikuponye na ushuhudie hapa kwenye comment katika jina la Yesu muujiza huo. Amen. Kuna watu wana imani, yani unavyoongea tu hivi Mungu anakufunulia. Umenielewa? Yes. Yeah. Kuna watu Mungu pia, kuna wengine Mungu anataka awasaidie. Kwa hiyo Mungu anakuwa anafunua. Hivyo unadhani mtumishi anaomba anaonyeshwa kitu ni kwa sababu ya imani ya yule mtu. Kuna namna yule mtu ana imani. Kuna vitu amevipitia yule mtu na anamtumainia Mungu. Ndio maana mtumishi anaonyeshwa. Unaweza ukashangaa kwenye kundi la watu kila siku akijaga mtumishi anaonyeshwa mtu fulani tu, mtu fulani. Wewe hujawahi hata siku moja kuombewa. Mungu hajawahi kufunua chochote. Why? Tatizo la imani. Kwa imani huwa inaponya. Kwa hiyo hakikisha unasoma neno kwa sababu ndo njia pekee. Imani haiji kwa sababu ndugu zako wana imani. Sawa? Au umezaliwa na baba mwenye imani. Hailisi, yeah, of course. Kuna namna kwa sababu wanavyoishi na wewe watakuandalia mazingira ya kusoma neno. Lakini kama hilo neno hujawahi kulisoma na umezaliwa kwenye familia ambayo ni ya watumishi na wewe ukawa mbishi kusoma neno, usifikiri utakuwa na hiyo imani. Hapana. Umenielewa? Yes. So we have to know that. Inabidi tujue hicho.